Bwana mtazamaji wa Power Media, hii ni Road to Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3, mwezi mpya kabisa katika kisiwa cha Zanzibar. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa derby ya Kariakoo raundi ya kwanza, Da Young Africans wakiwakaribisha klabu ya Simba. Lakini kuelekea mchezo huo tumefunga safari mpaka maeneo ya Kawe Beach kuja kuzungumza na mashabiki kinoma noma wa klabu ya Yanga, na ninaye hapa Shedosa ambaye anakwenda kuniambia namna ambavyo matokeo ya mchezo wa jana kati ya Yanga na JKT na Simba dhidi ya Dodoma Jiji yanatoa taswira gani kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mimi ni Sike Fred Eli Kapitano, lakini nyuma ya kamera ipo Abu Ramadhani, lakini pia naongozana na kaka mkubwa Dosa hapa. Bwana She, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana, kitambo kirefu hatujaonana, lakini naamini tuko salama sana.
Mungu ni mwema.
Amina sana. Mimi sitaki kupepesa maneno bwana. Baada ya matokeo ya sare ya suluhu ya Simba ndugu yenu dhidi ya Dodoma Jiji pale Dodoma, mashabiki wa Yanga wakafurahi sana, lakini matokeo ya mchana jioni saa 10 nyinyi mlishamkanda mtu goli 5 wanajeshi JKT. Matokeo haya yanatoa picha gani kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 1 mwezi wa 3 pale Zanzibar?
Kwanza tunashukuru tumeshinda mchezo wetu wa jana, na si kushinda tu, tumeshinda goli 5. Maana kuna kushinda alafu na kushinda zaidi. Kwa sisi tumeshinda zaidi. Lakini mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, moja ya game ambayo kila Mtanzania alivutiwa nayo. Mechi bora sana kwangu na naamini ni kwa wengine. Hatukushinda kwa bahati mbaya. Timu tunayo, wachezaji tunao, watu wa kutusimamia tunao. Wakati mechi inaanza, mimi nilisema huu kocha kama anaendelea hivi hatokaa Yanga. Kwa sababu kipindi cha kwanza tulicheza vibaya mno. Hatukucheza kana kwamba sisi ni mabingwa watetezi. Hatukucheza kana kwamba sisi tuna mchezaji kama Allan Okello, Ibrahim Bacca, Dickson na DDR, yani kama kwamba kwa hakuna. Lakini nikaelewa mwalimu amechoka kutafakari. Tunakwenda kipindi cha pili, timu yetu imerudi ile ambayo tunaijua. Dakika 45 tumeshinda goli 4. Power Media.
Rebecca.
Salamu hizi
Ndio.
tunazitoa. Wakitaka watazipokea, wasipotaka watazipokea.
Kina nani hao wanapewa hizi salamu? JKT au wanapewa nani?
JKT alikuwa lengo letu. Alikuwa lengo letu kabisa. Kuna mtu mahususi kabisa tunamdhamiria. Tumemkusudia. Na hili nikwambie, asipokuja kwa discipline, asipokuja na kutambua kwamba sisi ni wakubwa, huyu mtu atapotea vibaya.
Bila shaka unawazungumza Simba Sports Club, maana ndio mchezo unaofuata. Kama watakuja bila nidhamu, maana yake pale Guantanamo Bay, uwanja New Amaan Complex, iwezekana tukashuhudia maafa haya, sio ya kimbari, yatakuwa ni maafa ya New Amaan Complex. Simba atapigwa kipigo cha mbwa koko, ndo maana yako ndako kusema.
Wewe umewataja Simba.
Mtaje nani? Umri unaogopa nini?
Ila mimi nimesema atekee kuja mbele.
Simba tarehe 1.
Ndio maana nikasema wewe umemtaja, ila mimi atakaye kuja mbele yote
Yoyote atafungwa nyingi.
Asipokuja kwa nidhamu atafungwa vibaya. Tutakwenda kutumia mchezo wa tarehe 1, mchezo wa kwenda kuchukua ubingwa wa nchi. Tunafahamu ukifanikiwa kumfunga Simba tutakuwa tuna gap la alama 8. Hakuna mtu wa kutuzuia, hakuna mtu wa kutusumbua. Tumejipanga, tumedhamiria na tumekusudia kushinda huo mchezo.
Dosa, umri wako unatosha. Ndio maana nikiona kitambi msuli, bila shaka ni mtu mwenye busara na hekima sana. Ukilisikia jina la Haji Sunday Manara, unaweza ukatoa maelezo gani ya kina kumwelezea huyu mtu?
Mimi nampongeza kama mwandamizi katika sekta ya wasemaji, katika sekta ya uhamasishaji wa mpira wetu wa miguu. Hiyo ndo nafasi ambayo naweza kumzungumzia zaidi. Amefanya kazi iliyotukuka, amefanya kazi kubwa, lakini pia amefanya kazi bora. Hayo mambo mengine yote yanatokea ni katika mambo ya kiubinadamu, Lakini moja ya sifa ambayo imemtambulisha zaidi ni sifa ya uzungumzaji kwenye mpira wa miguu. Tunafahamu before football alikuwa kwenye mambo ya kisiasa, na nao pia yupo kwenye mambo ya kisiasa, lakini football imemzungumzisha zaidi kwenye midomo yetu. Swali lako nataka kuegemea namna hii situation inavyoendelea. Power Media, ukiheshimu misimamo ya mtu huwezi ukagombana naye. Ukimheshimu mtu kwa namna ya hoja zake anavyoziwasilisha huwezi ukagombana naye. Wapo watu wanaamini Haji Sunday Manara sio Yanga. Yes. Lakini huyu mtu anaamini hivi, muulize swali, kwa nini Haji Manara alikuwa msemaji wa klabu? Huyu mtu anauliza swali kama hili, mjibu, muulize wewe, kwa nini alipewa kadi na kwa nini taarifa zote za klabu hakuwa anazitoa yeye? Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu swala la Haji Manara, mimi nitakwambia ni mwanachama wa Yanga, ni shabiki wa Yanga, hayo mengine siyajui.
Ni kitu gani unadhani Ally Kamwe, Ahmed Ally wanacho cha kukopa kujifunza kwa legend Haji Sunday Manara?
Kila mtu ana staili yake na kila mtu anafanya jambo namna yeye mwenyewe anavyohitaji. Ila kipindi cha Manara kilikuwa cha Manara, nao ni kipindi cha Kamwe na Ahmed Ally. Ila ukiniuliza kipi kilikuwa kipindi bora, mimi nitakujibu tofauti na wewe unavyofikiria.
Kipi kilikuwa kipindi bora zaidi kwa hao uliowataja?
Kila mtu alitamani kuwa msemaji wa klabu. Kila mtu alikuwa na ndoto za kuwa msemaji wa Yanga, msemaji wa Simba, baada ya kuwa Haji Manara amefanya kazi kubwa. Sijui wengine watazungumza vipi kwenye hili, lakini mimi nitasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Manara amefanya kazi kubwa sana kwenye mpira.
Usongeze neno tu kwenye funga. Bwana huyu ni Sheikh Dosa. Nikuibie siri, ni miongoni mwa vijana ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajaribu kufanya yaliyo mema. Ameniambia pembeni kwamba anatamani kugusa jamii kwa kufanya mambo kadha bora kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama sehemu ya ibada yake. Anatamani kutembelea madrasa mbalimbali ili aweze kufanya chochote kitu kizuri. Kama kutakuwepo na ile jambo, Power Media tutakuwa tuseme hiyo jambo, lakini tumtakie heri, afanikishe jambo. Bwana Sheikh, shukrani sana kwa mazungumzo.